Yes yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Tafadhali, kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. E bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bwana, leo nakusogezea story nzima ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto. Huyu ni mzazi mlezi wa mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu ni mama ambaye alizaa na Diamond Platnumz, tuseme ni mke wake. E bwana, nasema hivi kutokana na kwamba waliweza kupata mtoto, Mungu aliwajalia kwa namna moja ama nyingine. Tena hivyo leo nakusogezea story nzima ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kama tunavyojua, huyu ni fashionist, tuseme ni mwanafashono. Hata hivyo pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Hata na hivyo Hamisa Mobetto wiki mbili wiki tatu zilizopita nyuma alionekana akiwa na mazungumzo na msanii mkubwa sana wa Kimarekani, tunaweza tukamsema anaitwa Rick Ross. Walikuwa wanawasiliana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Hata na hivyo ilionekana kuwa wakiwasiliana vizuri sana, wakihusiana kuhusu mambo ya mziki, kuhusu mambo ya kufanya kolabo. Hata na hivyo Hamisa Mobetto hakuweka mbali hisia zake, hakuficha hisia zake na kumwambia Rick Ross kwamba anahitaji kufanya naye kolabo, ikiwemo yeye, ikiwemo na Chris Brown. Hata na hivyo alimwambia mtu mzima Rick Ross alisema kwamba yupo tayari kufanya kolabo. E bwana, kama tunavyojua huyu ni mwanamuziki Hamisa Mobetto, anapambana sana katika harakati zake za kufikisha muziki pale anapotaka yeye kwa mafanikio makubwa sana. Kama tunavyoona Rick Ross pia alishawahi kuimba na Diamond Platnumz, huyu mzazi wa Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz. Kwa hiyo itasaidia sana kusogeza ukaribu wake Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kutokana na hii collab. Hii collab itakuwa ni ya international, na hata hivyo mtu mzima Diamond Platnumz nahisi kwa namna moja ama nyingine atahusishwa kwenye hii collab, atawekwa kwenye hii collab na collab itakuwa nzuri sana. Kama unavyojua kwenye collab yako mshirikishe Diamond Platnumz, huyu jamaa huwaga anaga jambo dogo, huwaga yuko vizuri sana, amejipanga kinoma noma. Hata na hivyo nakuletea pia story ambayo inamuhusu pia Hamisa Mobetto na Chris Brown. Hamisa Mobetto ilionekana kwamba wakichati na Chris Brown kwenye page zao za Instagram, Chris Brown wakiwasiliana kuhusu kolabo, waliohusiana kuhusu kolabo. Hamisa Mobetto pale akamwambia anahitaji kufanya kolabo na yeye. Na mtu mzima Chris Brown hakuonyesha kuwa amekataa, lakini pia alionyesha kuwa amekubali, yuko tayari, na tunavyoona itakuwa wako kwenye process hiyo, maana Hamisa Mobetto muda wowote anaweza akatimkia Marekani kufanya kolabo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele.